Testa ya Onana sasa. Pale pale. Mwenda kutafuta wachezaji wengi, tunaweza kutafuta makolokolo mengi wa Simba. Wachezaji tunao. Simba ina wachezaji wazuri. Simba tuna wachezaji ambao tunasema tukisimama kucheza na timu yoyote tunashinda. Umeona Wydad tulivyokuwa tumemtoa jasho.
Dakika za mwisho.
Za mwishoni ile goli la bahati mbaya, tuwezi kusema tumefungwa. Kule ndo tunaita kufa kiume. Pale ndo tumekufa kiume. Unaona kabisa Simba imefungwa, lakini wachezaji mashabiki na wachezaji wote tuna furaha. Kwa nini tumefungwa? Sababu tumekufa kiume. Ile ni bahati mbaya. Kosa moja la dakika za mwishoni tumeweza kufungwa, lakini tulikuwa tunahesabia hii tumetoa draw, tukija huku tumfunge 8.
Dirisha ndo hili hapa la usajili limefunguliwa. Unahisi wachezaji wote wanaonyesha kiwango kikubwa kwa ajili ya kuendelea kusalia Simba Sports Club?
Ya, inaweza ikachangia. Na kingine wachezaji ambao hawana performance nzuri Simba wanajulikana. Unajua dirisha dogo, maana ya dirisha dogo ni kwenda kutengeneza kikosi pale ambapo panavuja. Pale unaona kabisa hii kama bati hapa kuna tundu unaweza kuliziba. Tunaenda kuangalia age of player, tunaenda kuangalia classic, umeona, tunaenda kuangalia majeruhi wa Simba, tunaenda kuangalia na mapengo ambao tunaona kabisa Simba tunatakiwa tuyatengeneze, tuseti kikosi chetu ili kiende vizuri. Simba hii sio ile Simba kuipalangua yote, hamna. Tuna shape tu sehemu chache, tunaangalia age. Unajua mpira sasa hivi ni mpira wa mashindano, ni mpira ambao wachezaji wanahitaji wawe na speed, wawe na nguvu. Yaani jasho linalotoka kwa mchezaji liwe jasho lenye kulowesha nguo. Najua ukishakuwa age yako imeenda huwezi kujituma, hauna jasho la kuweza kulowesha nguo. Utalowesha tu makwapa basi vitu vingine vitaendelea. Lakini tunataka wale wachezaji ambao damu changa, wachezaji wa kujituma, wachezaji wagumu, akigongwa akagongwa atainuka ataendelea. Umeona, hatutaki wachezaji ambao tunaenda kusajili mchezaji ambao tunaenda kujutia. Hapana, tunataka kusajili wachezaji ambao sasa tunaenda kusema tunaenda kuiseti Simba, tunaenda kuisuka Simba, ni ile Simba kwenye mashindano, kwa sababu msimu huu sisi tunataka kwenda fainali.
Finali ya nini?
Klabu bingwa.
Afrika. Jeuli ya Benchika hiyo au?
Benchika, unajua Benchika? Unajua nilikuwa nazungumza na chawa wa Benchika. Unajua Benchika sasa hivi ana chawa.
Nani huyo?
Oh, za ndani hizo nitakwambia siku nyingine. Nilikuwa nazungumza na chawa.
Au baba na mwana.
Hamna, sio baba. Kuna chawa wa Benchika. Nilikuwa nazungumza na chawa wa Benchika akaniambia huyu ni Benchika ambaye ana hasira. Benchika kakasirika. Benchika kasema kwamba anataka kuiona Simba ikifika fainali. Kama tumekosa kwenye fainali, wachukue ubingwa. Yaani ubingwa uchukuliwe kisheria, sio kwa kufungwa. Yaani ndio ile namna labda tumelikosa kombe la klabu bingwa.
Na hamnalo.
Tuna njaa nalo. Kuna unaweza kuwa na hamu afu una njaa, usile.
Usile.
Tuna njaa nalo. Umeona, tunahitaji. Kwa sababu sisi Simba tunahitaji furaha. Yaani Simba mshahara wetu ni furaha. Mashabiki mshahara wetu ni furaha. Hatuna mshahara mwingine zaidi ya furaha. Umeona, ndio tunahitaji vitu vyote hivyo Simba. Tunaenda kuipata furaha yetu taratibu. Tunaenda kunenepa taratibu. Tangu aje Benchika nakwambia mimi kitambi kinaanza kutoka.
Wewe kiko wapi?
Siki. Unaona kitambi?
Ah, kitambi kimeanza kutoka wapi?
Tangu aje Benchika.
Tambi wapi wanawafanisha na hichi hichi unasemaje?
Unaona? Kitambi Benchika huyo.
Hichi unasemaje?
Benchika si mchezo. Benchika.
Mnatoka na vitambi.
Vitambi tunatoka, tunanenepa, tuna furaha. Yaani ukiona sura ya mtu unasema kabisa yule sura yake ina nuru. Ana enjoy. Hata ukienda kutafuta hela unatafuta na enjoy.
Sio wewe ambao ulilia siku goli 5 wewe. Yaani leo una nuru kabisa.
Ya, nililia of course ile ilikuwa sio Simba. Ndio maana nikaamua kutamka kabisa twendeni kwa Mwamposa tukaombewe. Hii sio Simba. Umeona? Hii ilikuwa sio Simba kabisa. Tukapiga goti tusali. Mimi nilikuwa nahudhuria kwa Mwamposa sikufichi. Uongo zambi, nahudhuria kwa Mwamposa.
Kiwale. Kesho hamasa zinaanza kuelekea mchezo wenu dhidi ya Wydad. Hamasa hizo unadhani zitawaleta wana Simba kiasi gani katika uwanja wa Benjamin Mkapa kujaza siku ya Jumanne?
Hamasa kwa jitihada za Ahmed Ally. Unajua mimi ni wa kwanza kabisa. Tuseme labda mimi ndo nitakuwa chawa wa kwanza kwa Ahmed Ally.
Maana kila mtu ni chawa Ahmed Ally wana Simba.
Unajua Ahmed Ally ni kwanza, cha kwanza ni kipenzi cha watu. Alafu cha pili anaijua kazi yake. Unajua Ahmed Ally kazi yake anaijua. Yaani ilifika stage alikuwa anakata tamaa, lakini baadhi ya watu wakamwambia piga moyo konde. Ipo siku tunaweza kufika sehemu. Alikuwa ashaanza kuchoka. Unamwona kabisa Ahmed Ally anachoka, lakini sasa hivi ni yule Ahmed Ally wa kupaza sauti. Kazi yake anaiweza, hamasa yake na kauli yake. Unajua kuna uongozi, yani yule kama mtu ambaye amesomea uongozi. Unajua uongozi wake, nafasi yake, anajaribu kufanyia kazi kitu ambacho anakijua. Akisema mimi kesho nataka wachezaji wa Simba twendeni sehemu tukaenjoy, wachezaji wataenda. Anasema nikitaka labda mashabiki wa Simba twendeni beach, mashabiki wataenda. Kutokana na kauli yake inafika sehemu husika. Anajua kuzungumza namna, anajua kuzungumza na mashabiki, anaishi na kila aina ya raia, anaishi na kila mtu. Yani sio mtu wa kujiengua, sio mtu wa kujiona, sio mtu wa kujidai, na kazi yake anaiweza. Na kauli yake ni nzito, hamasa yake inajulikana.
Kwa hatuna budi kwenda kumuunga anachokisema. Tumuunge mkono Ahmed Ally akisema twendeni Mbagala tutaenda. Kuna watu walitangaza kupiga mawe lakini washakata tamaa sasa hivi wakasema wapigi tena mawe. Umeona, kwa hiyo Ahmed Ally kule ataenda na tunaenda anza kule, tunaenda anza hamasa kule. Tuna misomisondo, hata tuna wazee wa makoti, hamasa yetu tutaanza kuvaa wote makoti, tutaenda zetu Mbagala, tunaenda kuenjoy.
Shukrani sana.
Nashukuru.
Mashabiki wengine wa Simba Sports Club mnyama wakiwa wana furaha leo hii, maana sio kawaida yao.
Ni kweli, sio kawaida yetu, lakini hatimaye mtoto kapewa uji ameshiba sasa hivi anaanza kucheza. Hichi ndio tulikuwa tunakihitaji, sababu huu ndo mshahara wetu. Mshahara wa mashabiki wa Simba ni pointi 3 ambazo tunazihitaji. Kwa hiyo tumeenda kuzipata pointi 3, tumeenda kuenjoy sasa. Hii ni Simba ambayo tunaenda kuiona sehemu nyingine tofauti. Ushindani ulioonyeshwa ni ushindani ambao tulikuwa tunautaka, ni ushindani ambao tulikuwa tunahitaji. Hii ndio Simba ambayo tukija uwanjani tulikuwa tunataka kuiona. Sasa tunaanza kuiona. Mashabiki wa Simba, hutamsikia shabiki wa Simba ambao sasa hivi ataanza kuibeza Simba.
Wewe ndio ule miongoni ambao mlikuwa mnalia, mnaibeza, mnasema Simba gani ya ovyo.
Yeah, of course, yeah, ni mimi. Kwa sababu gani nilikuwa nasema? Kwa sababu ukiona kitu kibaya jaribu kusema ili kirekebishwe. Umeona, mimi nakwambia ndo wa kwanza kuishape Simba. Mimi ndo nimeanza kuishape Simba kwa sababu Simba ligi inaanza tu nikasema hii sio Simba. Mashabiki wenzangu wakaniona mimi ni mamluki, wakaniona mimi labda si mshabiki wa Yanga, nimevaa sijui jezi ya Simba, lakini hapana, niliona mbali. Ujue upeo tu sometimes unaweza kusaidia kutengeneza timu yako. Nilijaribu kuongea, ikafika stage mashabiki wote wakaanza kunifuata namna vile ninavyoongea mimi. Nimeenda kuiona sasa hivi Simba iko wapi? Tumelalamika sasa hivi kikosi kimetengenezwa. Sasa hivi tunaanza kuenjoy. Shabiki wa Simba ukimkuta sasa hivi akaa hivi anaweza kusema yes, mimi ni shabiki wa Simba. Lakini mwanzo uko ukikaa hivi jezi kuvaa yenyewe unaiona nzito, lakini sisi tu wale wabishi tulikuwa tunavaa hivyo hivyo jezi. Umeona? Tulikuwa tunakuja uwanjani hivyo hivyo. Simba tangu ifanye vibaya nimeshinda uwanjani ikicheza na kuja uwanjani, lakini bado nilikuwa nasema kwamba Simba inakosea. Simba kocha wetu uko hivi. Simba wachezaji hawacheze vizuri. Lakini hatimaye sasa hivi tunaenda tukitembea sasa hivi tunaanza kuvimba. Hata ukienda nyumbani ukipokelewa labda na familia yako, nasema mmeshinda ngapi huko?
Mimi Simba bwana.
Mimi Simba bwana. Mimi hata nguo zako zikifuliwa, jezi zikifuliwa, zinafuliwa zinang'aa. Lakini kwa jezi ya Simba ikifuliwa inaanikwa tu, maji bado yanachuruzika. Lakini sasa hivi jezi inaenda kufuliwa vizuri, inang'aa, inatakata kwa sababu Simba inashinda. Sasa hivi tunaenda kumuona Onana yule anokaba. Onana tulikuwa tunasema Onana mbovu, lakini Onana anakaba.
Mbovu.
Unaona Onana anaonyesha, Onana anacheza. Unaona kabisa ana press, pasi zake kabisa, pasi za kuzisusa, anapiga pasi anaisusa, unasema yes, huyu ni Onana.
Huyu ndio Onana sasa.
Umeona, unasema yes, huyu ndo. Wewe umeona Kanouté leo? Umeangalia mpira vizuri? Leo ndo man of the match. Utamzungumziaje Kanouté? Naenda kumzungumzia kwamba ni mchezaji mzuri, mchezaji ambaye hata ukienda kumweka kwenye kikosi cha Man U pale anapata nafasi.
Acha kunipanga basi wale.
Mimi nakwambia ukweli. Kanouté kumweka kwenye kikosi cha Man U pale anakata umeme vizuri.
Au Onana mwingine yule.
Sio Onana mwingine, Onana huyu. Umeona?
Onana golikipa.
Yule Onana goalkeeper. Huyu ni